Mazungumzo yangu haya kuhusu nafasi ya wasanii katika ukombozi wa bara la Afrika, napendekeza kwamba nitayagawa mazungumzo yangu haya katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza nitaanza na kueleza kidogo kuhusu hili neno ukombozi. Tumekuwa tukilitumia neno ukombozi, ukombozi, ukombozi. Tuna maana gani tunaposema hivi? Tuna maana moja sote au tuna maana mbalimbali? Na ukombozi hasa ni nini? Alafu tutajaribu kujiuliza swali, kulijibu swali hili, kwa nini kuna haja ya ukombozi sasa wakati ambapo nchi za Afrika zote zimeshapata uhuru? Kuna haja gani tena ya ukombozi? Alafu tutajaribu kuangalia uhusiano wa ukombozi na sanaa. Vitu viwili hivi vina uhusiano gani? Na mwisho ndio nitajaribu kwa kadri nitakavyoweza kujaribu kueleza nafasi ya wasanii kwa hivyo katika ukombozi huu. Nimetizama makamusi mawili ya Kiswahili namna yanavyolieleza hili neno ukombozi. Kamusi la kwanza ni Kamusi ya Kiswahili Sanifu la Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili lililotoka mwaka 2004, ambayo ni chapa ya pili ya kamusi hii na imechapishwa na Oxford University Press. Inasema kamusi kwamba komboa, neno komboa ambalo pia katika sehemu nyingine za Uswahilini linatamkwa gomboa, lina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba, na nanukuu, fanya mtu aliyekuwa amefungwa au aliye katika unyonge, udhalimu au kutawaliwa awe huru. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili ambayo yatupa kamusi hili ni kwamba lipa deni ili mtu achukue kitu alichoweka rehani, au kwa neno jingine feleti. Kamusi ya pili ambayo limechapishwa pia na Oxford University Press na kutoka mwaka 2000, limechapishwa mwaka 2007, tunapata maana tano za neno ukombozi. Ya kwanza limetupa maana mbili tu, lakini sasa hii kamusi ya pili inatupa maana tano za neno ukombozi. Ya kwanza maana yake ni kumtoa mtu katika hali ya kukandamizwa, kudhulumiwa au kutawaliwa na mtu mwingine. Alafu katoa mfano wa sentensi, nchi za Afrika zimejikomboa na ukoloni. Maana ya pili, kumtoa mtu katika unyonge, umaskini au hali mbaya ya maisha. Alafu katoa mfano wa sentensi, maendeleo ya uchumi yatawakomboa wananchi na kuwapa maisha bora. Maana ya tatu, kumtoa mtu katika tabia mbaya kama vile za ulevi, wizi au uhuni. Alafu tukapewa mfano wa sentensi, serikali imeanzisha idara ya kuwakomboa vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Maana ya nne, kulipa deni au kukamilisha pesa ili uchukue kitu ulichoweka rehani au dukani. Tukapewa mfano wa sentensi, Salimu amekomboa redio yake aliyoiweka rehani dukani. Na maana ya mwisho ya tano ni kulipa pesa ili mtu aliyefungwa au kuzuiliwa mahali fulani afunguliwe au aachiliwe. Na mfano wa sentensi ni kwamba tulilipa faini ili kumkomboa ndugu yetu aliyekuwa na kesi ya kumpiga jirani yake. Kamusi hii ilitayarishwa na John Kiango, Abdulaziz Lodhi, Isaac Ipara, Abdullahi Nasir na linaitwa Kamusi ya Shule za Msingi na limechapishwa kama nilivyosema mwaka 2007. Sasa tukiziangalia maana zote hizi au mwanzo tukilitazama asili ya hili neno ukombozi lenyewe. Neno ukombozi linatokana na kitenzi komboa.
Siku hizi tunatumia neno komboa kwa maana hii kama tulivyoeleza. Komboa, tunakomboa nchi, eh? Ndugu zangu wa Kenya pia wanalitumia neno kukomboa kwa maana ya kukodi, unakomboa teksi. Lakini kwa maana ya asili, kwa Kiswahili cha zamani, asili ya neno komboa ilikuwa na maana nyingine. Maana yake asili ilikuwa ni kukwangura kitu ambacho kimeshikana na kitu kingine. Kwa mfano, ukipikia sufuria au chungu, ile chakula ikiwa ukoko ule ukiwa umeganda pale, unapoutoa ule unakomboa. Hii ndio maana ya asili ya neno kukomboa. Alafu baadaye tena kama tujuavyo matumizi ya lugha, maneno yanapata maana mpya, yanapata matumizi mapya, kwa hivyo ikaja ikapata maneno. Ndio sababu tuna neno makombo. Makombo ni chakula ambacho kimebakia baada ya kuliwa. Sasa kile kilichoganda kile ni makombo kile, kwa maana ya asili. Kwa hivyo unakikomboa, unakikomboa. Na hili linahusiana na neno kukomba. Kukomba ni kukifuta kitu katika chombo. Kwa mfano, umekula chakula ambacho kina urojo urojo mwingi au mchuzi, umekula alafu umebakia mchuzi mchuzi pale, unapofuta ule mchuzi alafu unauramba, unaukomba. Unaona? Kwa hivyo inahusiana na maneno haya mawili yanahusiana, kukomba na kukomboa. Kukomba ni kukifuta kitu ambacho kimajimaji, kukomboa na kukikwangura kitu ambacho kimeshikana na neno. Sasa kwa jumla tunaona kwa hivyo maneno, maana ambazo za maneno haya kukomboa inahusiana na kukitenganisha kitu kimoja kutoka kitu kingine, ili kitu kile kiwe huru, kisiwe kimeshikana na kile kitu kingine. Hii ndio maana kuu kama ambayo tunaipata katika maana zote ambazo zimetolewa hapa. Sasa tukija katika matumizi, tunaona kwamba neno hili kukomboa, tunakomboa nchi, lakini tunapolihusisha na watu, si sana kusikia mtu anasema watu fulani, nimemkomboa mtu fulani, mbali na hii ya kwenda kumlipia faini labda, lakini tukitumia kisiasa, si mara nyingi kwamba utaweza kumsikia mtu anasema nimemkomboa mtu fulani, kwa sababu mtu hakombolewi, mtu anajikomboa. Huwezi kumkomboa mtu. Maana hatari yake ni kwamba ukimkomboa mtu, na imeonyesha katika historia na katika wakati wetu tulionao sasa, ukimkomboa mtu badala yake unakuwa wewe ndio unaendelea kumtawala, na huwa umemfanyia fadhila au ufadhili kama kwa Kiswahili cha leo. Na Waswahili wamesema, na msemo wao Waswahili wanasema fadhila au ufadhili ni utumwa. Kufadhiliwa ni utumwa. Nakumbuka sisi tangu tuwe wadogo tukifundishwa kutokubali kufadhiliwa na mtu. Usikubali kufadhiliwa na mtu, hata kama huna, usende kumwomba mtu akakufadhili, kwa sababu utakuwa mtumwa wake. Kaa na shida zako, tafuta njia zako nyingine za kujitoa katika shida hiyo, usende kuomba. Leo ufadhili, neno ufadhili ni neno linalopendwa sana. Tunajitia wenyewe katika utumwa. Hata tukiwa na miradi hatufikiri mwanzo ni kiasi gani sisi wenyewe tunaweza kuchangia katika ule mradi. Mwanzo fikra ya kwanza, tutapata ufadhili kutoka wapi? Tunajipeleka wenyewe utumwani. Kwa hivyo mtu huwezi kumkomboa mtu, mtu anajikomboa. Na katika zile nchi ambazo tumeona kwamba wale wanaosema wanakwenda kuwakomboa watu, tumeona mfano Iraq, Marekani wanasema kwenda kuwakomboa wa Iraq kutokana na udikteta wa Saddam Hussein. Wamefanya nini baadaye? Wamekaa wao, wameitawala ile nchi mpaka leo.
Libya, ndugu zetu walipoanza pale harakati za kutaka kuiondoa serikali ya Gaddafi, mimi mwanzo niliheshimu ile msimamo wao kwamba wameona katika nchi yao, wao wenyewe ndio wanajua hali ilivyo katika nchi yao, wameona kwamba lazima tuwe na mabadiliko hapa. Mimi ni kidogo nilianza kuwa upande wao. Walipoanza kuingia hawa peleka ndege zao na kuanza kubomba, nikasema hapana, hii sasa tena hapa siwezi kuunga mkono tena. Manake najua wakishaondoa serikali ile watakaa wao, alafu wao ndio watakuwa na amri na mamlaka ya nchi ile. Kwa hivyo tunapozungumza neno ukombozi na kulihusisha kisiasa, tunasema kwamba mtu hawezi kujikomboa, huwezi kumkomboa mtu au huwezi kukomboa nchi ikiwa ile nchi si yako. Sasa kwa nini basi tunasema hivi leo kuna haja ya ukombozi katika bara la Afrika na nchi zetu zimeshapata uhuru, tunajitawala kama tunavyosema? Sasa tukizama historia yetu tutaona kwamba historia yetu au historia ya bara la Afrika ni bara ambalo limefikwa na masaibu ya kikatili sana, miongoni mwa masaibu ambayo yamemtokea binadamu. Yalianza na enzi za utumwa na yakamalizikia kwa ukoloni wa mataifa ya nchi za Ulaya Magharibi kuzitawala nchi za Afrika. Wale miongoni mwetu ambao waliwahi kuishi katika zama za ukoloni wanaelewa vizuri maana ya kutawaliwa na ukoloni: unyanyaswaji, udharauliwaji, maonevu na kadhalika. Ni hali ambayo mtu hawezi kuielewa vilivyo kwa kuelezwa tu, bali kuielewa vizuri ni lazima mtu awe ameishi katika hali hiyo, kwani kama tuambiwavyo, kusikia si kuona. Jambo la kwanza, ili kumtawala mtu kisawasawa kwa njia hiyo, ni lazima mtu yule mwanzo umpokonye na umnyang'anye utu wake na umteremshie hadhi yake na kumfanya awe duni zaidi kuliko mnyama. Kwa hivyo, ili kujipa kisingizio cha kulitawala bara la Afrika kwa kutumia ukoloni, jambo la kwanza lililofanya mkoloni lilikuwa ni kujiaminisha na kuwaaminisha watu wengine kwamba Mwafrika hakuwa na hadhi sawa na binadamu wengine, kwamba alikuwa ni mshenzi anahitaji kustaarabishwa. Na ni kutokana na hali hiyo ya kudhalilishwa na kudunishwa ndipo Waafrika walikata shauri kuanzisha mapambano kama tunavyojua dhidi ya ukoloni. Na kama tujuavyo, mapambano hayo yalisababisha watu kujitolea mahanga na kuzitoa sabili roho zao na kila walichokuwa nacho kwa matumaini ya kuikomesha dhuluma hiyo. Yalikuwa ni matumaini ambayo yalistahili kafara hiyo, na matokeo yake ni matokeo ambayo hatufai kuyapuuza kabisa kabisa, licha ya kasoro zake ambazo pengine tutazigusia kidogo hivi punde. Mapambano dhidi ya ukoloni Afrika yalikuwa na malengo kadha wa kadha, na baadhi kubwa ya malengo hayo bado hayajafikiwa hadi hivi leo kwa sababu zilizodhahirika. Kadhalika, matakwa na matumaini ya Waafrika nayo yalikuwa ni mingi. Miongoni mwao yalikuwa ni matumaini ya kwamba mabadiliko yatakayotokana na kufaulu kwa mapambano hayo yatasababisha kuikata kabisa minyororo ya mfumo wa ukoloni. Ndipo lengo kubwa la kwanza lililowekwa mbele likawa ni Waafrika kujirudishia haki yao ya kujitawala. Lengo hilo likaitwa uhuru. Hili la mwanzo kupigania uhuru latukumbusha ile kauli maarufu ya kiongozi wa kwanza wa Ghana, Kwame Nkrumah, ambaye alisema, mwanzo wanieni ufalme au utawala wa kisiasa na mengine yaliyobakia yatakuja baadaye. Lakini tangu iliposemwa kauli hiyo, kauli hiyo imepewa tafsiri mbalimbali. Je, alikusudia kwamba mwanzo kila nchi, yani nchi moja moja ya Afrika ipate uhuru wake, halafu hayo mengine iliyobakia itayapata baadaye? Au alilokusudia ni kwamba baada ya nchi zote za Afrika kupata uhuru wake ndipo hayo mengine yatakapopatikana?
Au alilokusudia ni kwamba ukombozi wa bara lote la Afrika ndilo jambo la kushughulikiwa mwanzo, na halafu hayo mengine ndipo yatakapopatikana? Au alilokusudia ni kwamba hayo mengine yatapatikana baada ya ukombozi wa bara lote la Afrika na baada ya muungano wa nchi za Afrika? Na viwe viwavyo, hivi leo kama nilivyosema, nchi zote zimeshapata uhuru. Lakini hebu tujiulizeni, ni uhuru wa aina gani huu tulionao? Huu ndio uhuru uliokusudiwa wakati wa Afrika walipokuwa wanapambana kuung'oa ukoloni? Tukiitumia kauli ya Kwame Nkrumah, hebu tujiulizeni, huu tulionao sasa ndio huo ufalme au utawala wa kisiasa aliyosema tuuwanie mwanzo? Mbali na huo ufalme au utawala wa kisiasa, kuna jengine la zaidi lililopatikana? Au pengine haingekuwa bora zaidi lau kwanza kungepiganiwa zaidi ya ufalme au utawala wa kisiasa? Haya ni maswali muhimu sana, haswa kwa thuluthi mbili ya raia wa Afrika ambao walizaliwa baada ya nchi zao kuupata uhuru huo. Kwani kwa hao thuluthi mbili na haswa kwa vijana, kupatikana kwa uhuru huo hakuna maana kubwa hivyo kwao, na wala hakuwaibushii hisia kali kama kulivyo na maana na kunavyowaibushia hisia kali wazazi wao walioishi katika utawala wa kikoloni na wakazipitia dhiki za maonevu, dhuluma na unyanyasaji wa wakati huo. Kwao hao vijana, huo uhuru ni tukio tu la kihistoria au ni kidokezo tu cha kihistoria au ni kama ngano tu iliyotukia zamani. Kwani kwa vijana kama hao, lililo muhimu zaidi kwao ni kuzipata haja zao za wakati huu wa sasa, na pia kuwa na uwezo wa kupata nyenzo za kupangia mustakabali wao. Ule ukoloni asilia kwa kiasi fulani hauko tena Afrika. Hata hivyo lakini pia hatuwezi kukana kwamba ile mizizi au misingi iliyofanya ukoloni kushamiri hapo zamani bado ingaliko. Bali mtu aweza hata akajasiri kusema kwamba mizizi au misingi hiyo imezidi kukita katika jamii zetu za Afrika ya leo. Isipokuwa tofauti na wakati uliopita, hivi sasa mizizi au misingi hiyo imefichika fichika au imepewa maumbo mapya na sura mpya, kiasi cha kwamba baadhi yetu hata hatuitambui tena au hatuitanabahi, na kwa hivyo hatuzihusishi athari zake za kisiasa na za kiuchumi katika matukio yanayotutukilia katika nchi zetu hivi sasa. Kwa mfano, ingawa nchi hizo zilidhamiria kuunda mataifa huru baada ya kupatikana uhuru, lakini vifaa zilivyotumia kuundia mataifa hayo vilikuwa ni vifaa vile vile ambavyo mkoloni aliviunda na kuvitumia ili kuzitawalia na kuzikandamiza nchi hizo. Kwa hivyo ilikuwa ni makosa kutarajia kwamba vifaa hivyo vingeweza kubunia mataifa huru ambayo misingi yake ni tofauti na misingi ya mkoloni. Huwezi kupanda mbegu za mlimao alafu ukatarajia kuvuna ndizi. Kwa sababu hiyo ndio tukajiona hivi leo tumechanganyikiwa. Baada ya uhuru tumejikuta kwamba tumo katika hali ambayo kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni, wengi wa walioshika madaraka wakayaweka mbele matumizi ya madaraka hayo na kwa maslahi yao ya kibinafsi badala ya kuyaweka mbele maslahi ya umma. Ni viongozi wachache sana ambao walianza hivyo, na baadhi yao hawakuachwa kuendelea, walipinduliwa. Kwa ufupi, viongozi wa vyama vilivyopigania uhuru katika bara la Afrika waliurithi mfumo wa utawala wa kikoloni waliokuwa wakiupinga, na halafu wakautungia sheria za kuuhalalisha. La kusikitisha ni kwamba hata wale viongozi wa harakati za kupigania uhuru ambao waliutambua uovu wa mfumo huo na hapo mwanzo walikuwa wamenuia kuubadilisha muda uhuru upatikanapo, lakini waliposhika madaraka tu, baadhi kubwa yao walibadili mawazo yao baada ya kuuonja utamu wake. Kwa mfano tena tukimrudia Kwame Nkrumah, alipokuwa karibu Ghana kupata uhuru, aliwaonya wananchi wenzake kwamba kuna hatari kubwa, na hapa namnukuu, kuna hatari kubwa ya kuyakubali madaraka haya chini ya katiba hii inayotufanya tuwe nusu watumwa na nusu watu huru.
Ingawa hatimaye aliukubali mfumo huo wa Uingereza wa kuendesha serikali akiwa na nia safi, lakini mara akajikuta amenaswa na mfumo huo. Na hili nafikiri lao wale ambao tumemsoma Frantz Fanon katika kitabu chake The Wretched of the Earth, ile sura ambayo The Pitfalls of National Consciousness, ameeleza vizuri sana, ameeleza vizuri sana tatizo hilo. Kwa hivyo ndio hivi sasa najaribu kufupisha, kukatakata maelezo haya. Tumefika katika muhula huu ambapo tunasema tunataka ukombozi, na mapambano haya ya pili ya ukombozi, na kama tulivyoona kwamba ukombozi ni kiwango cha juu zaidi cha kuwa huru. Mapambano ya sasa ni shida kwa sababu tunapingana sisi wenyewe kwa wenyewe sasa, na mambo mengi yamefichika fichika kama nilivyosema. Jambo hilo limezungumzwa kwa urefu jana, sitaki kulirudia tena, nitaliacha hapo. Sasa sababu ya pili ya ugumu wake ni kwamba kwa dhati yake mapambano haya ya ukombozi ni magumu, kwa vile kama tulivyotangulia kusema ukombozi ni kiwango cha juu cha kuwa huru, kwa hivyo kinahitaji kazi kubwa zaidi, lakini ni kazi ambayo hatuna budi kuifanya, ni lazima ifanywe, kwani kinyume na ile kauli ya Kwame Nkrumah, mapambano ya ukombozi si mapambano ya kuwania ufalme au utawala wa kisiasa tu, bali ni kuyawania hayo mengine yaliyobakia aliyotuambia kwamba tutayapata baadaye. Miongoni mwa hayo mengine yaliyobakia ilikuwa ni baada ya kuing'oa mizizi ya miundo ya utawala wa kikoloni iliyorithiwa na serikali za nchi zetu huru, ni haya mawili. La kwanza ni jinsi uchumi wa nchi zetu unavyoendeshwa na kutawaliwa na nchi za kibepari na za kibeberu. Hatuna budi kupambana ili kuibadilisha mifumo ya uchumi wa nchi zetu ili zifaidi zaidi nchi zetu zaidi badala ya kuzifaidi mataifa ya nje. Na pia mifumo hiyo iwe ni ya kujitegemea ili tuepukane na hii fedheha ya kutegemea mataifa ya nje. Na la pili ni utamaduni wetu. Na hapa hapa utamaduni ndipo ambapo kazi ingefaa kuanzwa. Kwani kama walivyosisitiza Amilcar Cabral jana, tena tumesikia na Frantz Fanon, mapambano dhidi ya kutawaliwa na kudhibitiwa na mataifa ya kigeni ni lazima yaanze katika uwanja wa utamaduni, na baadaye ndipo iende kwenye nyanja za siasa, jeshi na uchumi. Tukiibadilisha kidogo kauli ya Kwame Nkrumah, kwa hivyo mwanzo wanieni ufalme au utawala wa kitamaduni na mengine yaliyobakia yatakuja baadaye. Sasa tukiangalia au tukijiuliza kwa nini katika wakati huu tulionao ambapo uchumi ndicho kitu kinachowashughulisha watu duniani, kwa nini tutilie mkazo umuhimu wa utamaduni? Sababu ni kwamba mbali na thamani ya sanaa ambayo ni sehemu ya utamaduni kwa jumla katika kufinyanga utu wetu, athari ya nyanja mbalimbali za utamaduni katika kuufanya ulimwengu kuwa ni mahali bora pa binadamu kuishi zinazidi kuwa muhimu na zitazidi kuwa muhimu katika miaka ijayo. Hivi sasa kwa mfano, mvutano ulioko duniani baina ya madola ya magharibi na madola ya nchi, baadhi ya nchi zinazoendelea, nchi ambazo zinajizatiti kuwa na misimamo huru kuhusu maswala ambayo madola ya magharibi yalikuwa yamezoea kutoa amri tu kwa wengine. Msingi wa nchi hizo zinazoendelea kuwa na msimamo huo thabiti zaidi unatokana na utamaduni wao. Na tunaona kwamba yale mataifa ambayo yameshikamana na utamaduni wao huo hayajali madola ya magharibi yanawafikiria nini, na kwa hivyo yana uhuru wa kufanya lile wanalotaka kulifanya. Mfano mmoja mzuri wa kihistoria hapa ni katika mwaka 1890 ambapo Wajerumani walipokuwa Tanganyika hapa, wanataka kushika Tanganyika, kuna mfalme mmoja wa Wayao Tanganyika akiitwa Machemba, alimnukuu hapa, alimwambia Mjerumani huyo aliyekuja kutaka kutawala, akamwambia kwamba nimekusikiliza maneno yako, lakini sioni sababu kwa nini nikutii wewe.
Naradhiwa, niko tayari kufa mwanzo. Ikiwa umekuja kwa kutaka urafiki, sawa, niko tayari leo na daima. Lakini ikiwa umekuja ili mimi niwe chini yako unitawale, basi nakwambia mimi sitakupigia magoti na sitakutii wewe, kwa sababu mimi ninajijua ni mtu huru, siwezi kukubali kutawaliwa na wewe. Sasa hapo utaona kwamba mtu huyu amesema aweza kusema haya kwa sababu amejikita katika utamaduni wake, hakubali kuyumbishwa yumbishwa. Na hata tukiangalia katika maisha yetu hata ya kisasa, utakuta kwamba wale hasa watu walioko vijijini ambao bado wamo mizizi yao ya utamaduni imejikita na wao hawana shida kubwa kama tulionao sisi watu wa mijini ambao tumeshatekwa na baadhi ya utamaduni wa nchi za nje. Ukombozi na sanaa imesadifu kwamba vyote viwili vinahusiana na kuwa huru. Maana jambo la kwanza, msanii hawezi kuwa msanii bora kama yeye mwenyewe hayuko huru, haswa uhuru wa mawazo. Kama alivyotuimbia Bob Marley, likomboe bongo lako mwanzo. Kwa hivyo msanii wa maana, msanii ambaye anataka kuwa na athari katika jamii, ni lazima awe ni msanii ambaye yeye mwenyewe yuko huru mwanzo, na pili awe anafanya usanii wake ule kutokana na imani yake mwenyewe alionayo. Afanye kitu kwa sababu anaamini kitu hicho, sio anafanya kwa sababu ameambiwa afanye, hata kama ana mtu mwingine afanye, hata kama kitu kile hakiamini. Sanaa ambayo haikufanywa kutokana na imani ya msanii mwenyewe haina athari na haidumu, baada ya muda itasahauliwa tu. Kwa hivyo kuna uhusiano baina ya ukombozi na sanaa. Na kama nilivyosema mwanzo, lazima ajikomboe kimawazo na awe huru yeye mwenyewe, na asikubali kutumiwa kwa maslahi ya watu wengine, kwa sababu kwa asili sanaa kwa asili siku zote imekuwa ikitumikia jamii, hasa ile sehemu ya jamii ambayo ni ya chini, ambayo inahitaji kutumikiwa. Kwa hivyo ni lazima msanii ambaye yumo katika ukombozi awe upande wa wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wanapuuzwa katika jamii. Msanii ni lazima awe na wao ikiwa anataka kushiriki katika ukombozi. Na kuna sanaa aina mbalimbali kama tunavyojua. Kuna sanaa za maonyesho, kuna sanaa za uchoraji, za uandishi, za kuimba na kadhalika na kadhalika. Lakini katika jamii zetu hizi sanaa ambazo athari yake ni kubwa zaidi ni zile sanaa ambazo tunaweza kusema ni za maonyesho. Kwa mfano, kulikuwa kunaigizwa hapa au tangu jana. Maigizo niaminivyo mimi yana athari kubwa zaidi kuliko kwa mfano mtu kushika kitabu akawa anasoma riwaya au anasoma shairi au anasoma tamthilia. Maana ule uhusiano wa kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na hadhira yako ina athari zake kubwa. Kwa hivyo katika ukombozi, mimi maoni yangu ni kwamba sanaa, aina za sanaa ambazo zinahitaji kutumiwa kwa wingi zaidi ni zile sanaa ambazo ni sanaa za maonyesho. Ha? Na katika historia yetu katika bara la Afrika tumeona jinsi ambavyo wasanii katika nyakati mbalimbali wamejihusisha tangu wakati wa kupigania kupambana na wavamizi waliokuja kutuvamia, wakati wa kupigania uhuru, na baada ya uhuru vile vile msanii amekuwa na akishiriki sana katika harakati hizi za ukombozi, na Akitaka kuendelea kuwa na athari ni lazima, kama nilivyosema, awe yuko pamoja na wale ambao wako katika tabaka la chini. Kwa bahati mbaya itabidi sasa nikatize hapa, maana nilipewa dakika 20 za mwisho. Nafikiri mengine yatatokea baada ya wakati wa mazungumzo na maswali, ili tusizidi kuchelewa. Kitu kimoja tu cha mwisho muhimu kuhusu wasanii katika ukombozi ni kwamba wakati wa kushughulika na mapambano haya ya ukombozi, wasanii au msanii anataka asiwe ni mtu wa kukata tamaa haraka haraka, wala kutaka kupata matokeo ya haraka haraka, kwa sababu ukombozi kama tunavyojua ni harakati ambazo zinachukua muda mrefu sana. Na kama alivyosema mshairi wetu maarufu Shaban Robert, kweli au haki itashinda kesho kama leo haitoshi. Asanteni sana.
Kwa kigoda hicho hicho pia kwa Profesa Shivji na wenzako, mkipata fursa kunijibu mtanijibu, ingawa mpo juu pale, lakini nataka kujua kama nyinyi mnaitazama miaka 50 mbele ya kuandaa vijana kukamata hicho kigoda kuendeleza fikra za kwenu na za Mwalimu Nyerere pale baadaye. Hilo naomba mnifanyie kazi pia, kwa maana kwamba nataka kujua kama mnatuandaa vijana sisi kukiendeleza hicho kigoda baada ya nyinyi kuondoka, ama mna ndoto kwamba mtadumu milele. Wazee wanazuoni wetu mnakiahidi kutuweka wazi. Ni kweli hatumjui adui tunayepambana naye hivi sasa, kwamba aidha ni ufisadi katika taifa, aidha ni uongozi mbovu. Ni kweli adui hatumjui tunayetakiwa tupambane naye kwa sasa hivi, au ni kwa sababu tuna watu ambao si makini? Hebu tunaomba tuwe tunaweka wazi.
Adui tunayepigana naye ni katika sisi wenyewe. Wa kwanza yule alikuwa ni rahisi kwa sababu alikuwa ni mtu mwingine tunamjua, na alikuwa si katika sisi. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi zaidi wakati ule watu kuhamasishwa na kupambana na adui yule mkoloni.
Nakushukuru sana Sheikh Abdulatifu kwa kutupa mhadhara wa kifalsafa ambao umetutambulisha maana ya ukombozi. Lakini ningependa kuuliza swali moja. Pale mwisho umesema kwamba ili sanaa iweze kumkomboa mtu ni lazima anayetoa sanaa hiyo awe amekomboka kiutamaduni. Bahati mbaya na umegusia kwamba mfano mzuri tu ukasema kwamba vijijini kidogo utamaduni bado upo, mijini tunayumba sana, na tunaona kwamba sanaa kubwa sasa iko mijini na vijana wetu ambao ndio umewalenga wako mijini. Je, tuna tegemeo lolote la vijana hao ambao wanayumba sana kitamaduni kutukomboa, kutupeleka katika ukombozi?
Ameeleza vizuri sana dhana ya ukombozi, lakini nilikuwa pia nasubiri kwa hamu kueleza hii dhana ya usanii ili tuone nafasi ya usanii katika swala la ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hapa kwetu, kwa kweli neno usanii linahusishwa sana na ukosefu wa umakini. Wewe ukiwa unaambiwa huyu msanii, huyu msanii, yani sio mtu makini. Na kwa kweli hapa kwetu wasanii wengi tulionao, kwa maana ya hao wasanii ambao tunaongelea, wengi ni sehemu ya mfumo huo ambao ulikuwa unauelezea, ambao tunahitaji kukomboa. Sasa nilikuwa nauliza kwamba huoni kwamba kwa kweli wasanii wetu na usanii kwa ujumla unahitaji kwanza wewe wao wenyewe ukombolewe ili sasa uweze kushiriki kwenye ukombozi?
Kuna aina mbalimbali za wasanii, hasa tunapozungumza swala la wasanii katika ukombozi. Wasanii si aina moja. Kuna wasanii wana misimamo mbalimbali. Baadhi ya wasanii wanafanya sanaa zao pengine kujiendeleza wao wenyewe binafsi, hawajali matokeo, hata kama kuna matokeo mabaya kwa jamii, maadamu yeye anapata maslahi yake. Kuna wasanii ambao wanafanya sanaa zao lakini kuunga mkono dhuluma zinazotendeka au kuwaunga mkono wale wanaotenda dhuluma zile. Kuna wasanii ambao wameona hakuna haja kuwa upande huu wala upande huu, bali wanafanya sanaa zao, wanatoa sanaa zao ambazo hazina msimamo wa upande wote katika pande mbili hizi. Alafu kuna msanii ambaye amekata shauri kwamba yeye hapana, mimi nitakuwa upande wa kupinga dhuluma na kuwa pamoja na wale wanaodhulumiwa. Kwa hivyo kuna aina mbalimbali za wasanii.
Inategemea mtu yuko upande gani, lakini msanii ambaye anataka kushiriki katika ukombozi hana budi, ni lazima awe upande wa wale ambao wanadhulumiwa au upande wa wale ambao wanapinga maonevu.
Naomba tu kumuuliza swali moja. Niliposikia kwamba mhadhara utakuwa hasa ni juu ya ukombozi wa kiutamaduni, kwa sababu ukoloni wa sasa hivi unaelekea kututawala kitamaduni, nilitegemea na nilitamani sana kusikia nafasi na mchango wa dini katika mapambano haya. Bahati mbaya sikusikia hicho kitu, sijui ilikuwa ni kwa makusudi au kuna sababu maalum ya kutokutaja nafasi na mchango wa dini, na hasa tukikumbuka kwamba hata kwenye ukoloni wenyewe wa awali tuliambiwa kulikuwa na silaha kuu mbili, upanga mkono wa kushoto na hicho kingine mkono wa kulia ambacho sitaki kukitaja.
Dini ni kitu muhimu, inahusiana na imani, lakini kuna dini na dini, na kama ilivyo siasa na mambo mengine, inategemea yule mtu anakitumia chombo kile. Kuna wanaotumia dini kwa kweli kuchangia kisawasawa katika kujikomboa watu, wala si kuwalazimisha watu wengine kuwa waumini wa dini ile, na kuna watu wengine wanaotumia dini kulazimisha watu wengine kuwa waumini wa dini ile. Kwa hivyo inategemea na dini ina mchango mkubwa sana kama tunavyoona katika sehemu nyingine za dunia, ambako watu wameandaliwa au wamehamasishwa kutokana na dini, lakini sio ile dini ya kufanya vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na dini yenyewe hasa. Kwa hivyo nakubali na natambua mchango wa dini katika ukombozi, lakini ilikuwa ni swali kwa hakika, ilikuwa sikutaka kulitilia uzito sana katika mazungumzo ya hapa leo.
Katika shughuli ya ukombozi, msanii anapaswa kuwa mvumilivu. Ni kweli, ni kauli inayotia moyo sana, lakini kwa umri wangu wa miaka 30 na ushe, ninadhani kama tumeshavumilia vya kutosha na sasa tunahitaji mbinu mpya za kuleta ukombozi. Kwa nini tusiachane na sanaa? Kwa sababu katika mfumo wa ubepari na katika lindi la umaskini la wasanii wengi, katika mfumo huu kila kitu ni bidhaa. Kwa hiyo hata sanaa zinazozalishwa ni zile ambazo hazina ubora wa kutosha na kuleta athari zilizotarajiwa. Kwa nini tusiachane na mfumo huu wa sanaa alafu tukachukua mkondo mwingine wa mapinduzi? Na kwa mtazamo wangu, sanaa inatuelekeza kwenye ukombozi kwa mchakato wa mabadiliko, lakini nadhani kwamba tunahitaji mapinduzi.
Nilipozungumza habari ya kwamba mtu ambaye yuko katika harakati za ukombozi au mwanasanaa ambaye anashiriki katika ukombozi kuwa na uvumilivu, uvumilivu wenyewe unaozungumza si uvumilivu wa kukubali maonevu, bali ni uvumilivu wa kutokuwa na pupa, kutaka mambo yafanyike haraka haraka. Maana mapambano hayafanyiki hivyo. Tukitazama historia za mapambano katika nchi mbalimbali, tuchukue kwa mfano Afrika ya Kusini, imechukua muda gani hata kufika walipofika? ANC nafikiri imepambana kwa muda miaka 75 hata kufika walipofika. Kwa hivyo tukitarajia kwamba tunafanya leo ili kesho au mwaka ujao au baada ya miaka 5 mambo yabadilike, tutakuwa tunajidanganya, na hapo tutakuwa hatutendei haki ule mapambano yenyewe ya ukombozi. Baki ni mambo ambayo yanachukua muda mrefu, ni mambo ambayo watu wanataka kuandaliwa, na maandalizi hayatokei tu kwa mara moja. Ni kazi kubwa sana, ni kazi ndefu sana. Kwa hivyo huo ndio ulikuwa uvumilivu nilikuwa nauzungumza mimi, si uvumilivu wa kukubali uonevu.
Kiswahili ni lugha ambayo imechanganya misingi ya Kibantu kwa maana ya mfumo wake, architecture ya msingi ni ya Kibantu, na kimeazima maneno mengi sana kutoka lugha nyingi sana, ikiwemo Kiarabu, Kihindi, Kireno, Kiingereza na kadhalika. Je, Abdilatif haoni kwamba kwa muda sasa Kiswahili kimejidumaza chenyewe au tumesaidia kidumaza Kiswahili kwa kuacha kufanya makusudi ya kuchukua maneno ya lugha za Kibantu na maneno mengine ya lugha za Kiafrika ili kukitajirisha zaidi Kiswahili?
Huwezi kuikomboa nchi kama nchi si yako. Nikawa najaribu kufanya uwiano na kule tulikotoka, nazungumzia kuanzia miaka 1960 mpaka hapa tulipo, kwamba kuna baadhi ya viongozi wengine wa Afrika baada ya nchi zao kupata uhuru, nazungumzia kama Kwame Nkrumah mwaka 1957 alisaidia nchi zingine kupatikana kwa uhuru, na kuna baadhi ya viongozi wengine kama wakina Jomo Kenyatta, pia kuna viongozi wengine kama wakina Peter Abraham walisaidia kupatikana kwa ukombozi katika nchi nyingine. Kwa hiyo hii hapa kauli imenipa wakati mgumu kuelewa kwamba kweli kama nchi si yako huwezi kuikomboa, na nikilinganisha na mataifa mengine hata kama USA, kwamba kuna watu wa mataifa mbalimbali pale wanasaidia lile taifa kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo hii hapa kauli sijaielewa, labda kama ina maana nyingine, kwa sababu hata aliyekuwa na present hii hapa mada naye ni Mkenya. Je, hawezi kusaidia ukombozi katika nchi nyingine? Ama hii hapa kauli ilikuwa inamaanisha kitu kingine?
Katika historia kuna nchi kadha wa kadha, kuna viongozi kadha wa kadha kama ilivyosema, ambao wamesaidia katika ukombozi wa baadhi ya nchi. Wamesaidia, hawakukomboa nchi zile, wamesaidia. Waliokomboa ni wale watu wa nchi ile wenyewe. Wao wamepewa tu nyenzo za kuweza kuifanya kazi ile, na baadhi ya viongozi na baadhi ya nchi. Mfano Tanzania hapa. Tanzania mara katika historia ya ukombozi nafikiri sidhani, sijui nchi nyingine yoyote kwa hakika ambayo imechangia kama ilivyochangia Tanzania katika ukombozi wa Afrika. Lakini Watanzania hawakutoka kwenda wakaenda wakapigana kwa mfano Angola au Afrika Kusini au Zimbabwe, bali imetoa nyenzo tu, imewapa mafunzo, imewapa makazi ya kukaa na kuweza kujiandaa, lakini haikutoka ikaenda ikapigana vita ile kwenda. Sasa ninalosema hapa ni kwamba hatari ya kumwacha mtu akaja akakukomboa mara nyingi inakuwa akishaingia kutoka si rahisi. Tawapa mfano mmoja mzuri wa kwetu Mombasa katika miaka iliyopita, wakati tulipokuwa tunapambana na utawala wa Kiarabu. Mwanzo alipokuja Mreno, tumepambana na Mreno wenyeji, akaona sasa tumeshindwa nguvu na Mreno, twende tukaombe msaada kwa jirani zetu hapo. Akaenda kutaka msaada wa Omani. Omani wakaleta majeshi kuja kusaidiana nao. Lakini kisha walifanyaje? Baada ya kumtoa Mreno walikaa wao, wakatawala wao. Hili ndilo jambo ambalo ninalozungumzia. Sikatai kwamba wala si sawa kuacha kusaidia wanaotaka kujikomboa. Hiyo ni lazima kwa kila Mwafrika, kwa kila nchi ambayo inataka kuweko na Waafrika wajikomboe. Ni lazima, ni wajibu kusaidia. Kitu ninachosema ni ukiacha watu kuja kusema kwamba wanakuja kukukomboa, watakutawala wewe, watakutawala baadaye.
Kwenye swala zima la utamaduni, kwamba jinsi gani sanaa inavyoweza kuleta ukombozi, mimi nasema kwamba tatizo liko kwa wasomi, hususan wale ambao wanaoweza kupata madaraka au uongozi, kwa sababu wanapopata nafasi hizo wanashindwa kuzitumia vizuri, jinsi gani ya kuweza kuendeleza vipaji vingine ambavyo viko chini. Wakifika kwenye madaraka au nafasi zao wanalala kabisa na kusinzia na kusahau pande zingine. Hawa wao ndio wanaoanza kusema tena kwamba wanasiasa. Je, mwanasiasa yeye hasomi? Mwanasiasa yeye mwenyewe pia anasoma, na kama anasoma mwanasiasa, Maana yeye pia ni msomi, lakini sisi ambao tunaweza kuleta chachu katikati pale, ambao ni wasomi wengine tunao hapa, wengine wako sehemu mbalimbali, ndio wamekuwa ni gunzo la kuzuia jinsi gani utamaduni hususan lugha inavyoweza kusaidia kuleta maendeleo katika jamii yetu. Hiyo ni wazo. Kwa hiyo kumbe wasomi ndio chanzo cha matatizo katika jamii. Sisi ndio tunaofumba macho, kwa sababu ndio watu wa kwanza kudharau Kiswahili, sisi ndio wa kwanza kudharau Afrika, sisi ndio wa kwanza kudharau kila kitu ambacho kinapatikana katika bara la Afrika, hususan Tanzania.
Ndugu yangu Abdulatifu, umenikomboa katika wangu udhaifu, lakini sitakubali yako fadhila pamoja na kuheshimu yako nyadhifa. Nitakaa na wenzangu wa Kilosa kutafakari fikra za ngwiji huyu wa Mombasa. Asante sana.